Wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli amewaahidi wananchi wa mkoa wa Mbeya kuboresha huduma muhimu za wananchi ikiwemo afya, barabara, elimu na maji. Akihutubia umati mkubwa wa wananchi wa mkoa wa Mbeya katika uwanja wa CCM Ruanda Nzovwe, Dr. Magufuli amewataka wananchi hao wamchague kuwa rais wa awamu ya tano ili aweze kutatua kero hizo. James Rangi ameambatana na mgombea huyo na hii hapa ni taarifa yake.
Ninafahamu wako wengine wanazungumza kwamba CCM imechoka. CCM haijachoka. Lakini walikuwemo wachache ndani ya CCM waliokuwa wamechoka na wameanza kukimbia wenyewe.
Dr. Magufuli ametumia siku yake ya mwisho katika ziara yake ya kampeni hapa mkoani Mbeya kwa kufufua matumaini ya wanyonge katika sekta ya afya, huku akieleza kuwa serikali ni tajiri ya kuweza kufanya mambo makubwa katika sekta ya afya.
Ninafahamu kwa wananchi wa Mbeya, hata mnapoenda hospitalini unaandikiwa cheti, baadaye unaambiwa nenda ukanunue kwenye duka lingine. Kwenye duka la mtu binafsi lina madawa. Leo kwenye hospitali ya serikali hakuna madawa. Nataka niyakomeshe haya.
Mwenye asili haachi asili. Hapa Dr. Magufuli anaahidi ujenzi wa barabara mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya.
Nafahamu kuna msongamano mkubwa kwenye barabara. Nilitengeneza barabara wakati nikiwa ninaagizo. Nitakapokuwa rais mimi ndiye nitakuwa naagiza. Nitapanua barabara hii ya jiji la Mbeya, nitakuwa na njia nne kama zile za.
Mwigulu Nchemba ni mmoja wa waliokuwa wakiwania urais wa CCM, ameibukia katika mkutano huu na anarusha kijembe kwa mgombea wa Chadema Edward Lowassa.
Tunashangilia mitaa huku tunataka kupiga hatua, tunashangilia mitaa. Eti mtu ambaye fedha ya kutafuta kura ya maoni tu ndani ya chama ingeweza kumaliza matatizo ya madawati nchi nzima, anakwenda kuigiza kupanda daladala eti kuonja matatizo ya Tanzania.
Dr. Mary Mwanjelwa ni mgombea ubunge viti maalum mkoa wa Mbeya. Hapa yeye anaahidi kufanya kampeni ili kuhakikisha CCM inashinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Na mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Magufuli, tarehe 25 Oktoba ni mbali, maana tuna hamu hata leo hii tukutawaze uingie Ikulu.
Baadhi ya wananchi wameeleza matumaini yao kuhusiana na ahadi zilizotolewa na Dr. Magufuli.
Amlete mgombea wetu, na kabla hajafanya hivyo atawasalimia kwanza.
Sababu mara ya kwanza alikuja kwetu kwenye viwanja vya stendi na alituthibitishia kwamba lami Chunya inafika na nimeshalipa kila
Ndugu Lugumi, naomba uendelee.
Chunya hoye!
kitu na lazima ifike, na kweli imefika.
CCM hoye!
Sasa tunahitaji kujua kile kinachoendelea zaidi, mipango yake na utaratibu wake, amewezeje kutufikiria sisi Wanachunya na analipi la kuweza kutuambia sisi Wanachunya.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Si mwingine ni ndugu John Pombe Magufuli.
Matumaini haya yatasafisha
Kwa hiyo leo, ndugu Wanyachunya, mpendwa wenu John Pombe Magufuli tumemleta hapa na tumemuomba apite, na yeye mwenyewe ameamua apite kwenye barabara zote.
mambo yote, ataweka vizuri. Matumaini yangu kero zote atamaliza. Huyu ndio mahala pake.